Mheshimiwa Waziri, ujumbe wetu ulikuwa mahususi kama ulivyosema, wakati tunaadhimisha jubilei yetu ya miaka 50 ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania tarehe 11 Septemba 2022, ambapo Mheshimiwa Rais alikuwa ni mgeni rasmi wa shughuli yetu. Tulikuwa na mpango wa kuzindua kitabu chetu ambacho ni kitabu cha historia ya Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Lakini kwa maelekezo na maongozi ya mababa maaskofu wakatushauri kwamba tukisubirishe ili matukio ya Jubilee yaingie kwenye kitabu ndipo tukichapishe. Kwa sababu hiyo basi tuliondoa lile ombi la kuzindua kitabu, na baadaye kitabu hicho kilikamilishwa toka mwaka jana, na ndio tukaona ni vyema yule ambaye tulikuwa tumemwomba akizindue, kwa kuwa kikukamilisha kwa wakati ule, basi tumpelekee kama zawadi. Aone nini kilichopo ndani ya kitabu, ni nini tunafanya, ni malengo yetu ya mbeleni. Kozi mengi tulimweleza siku ya Jubilee, lakini tukatamani walau nakala hii ya kitabu iwepo mezani pake na aendelee kutukumbuka. Kwa hiyo kitabu hiki ni historia ya toka umoja ulipoanzishwa mwaka 1972. Kitabu hiki kinatoa historia ya wale wote waliokuwa waasisi, na kwa namna ya pekee pengine kuna mmoja wao ambaye alikuwa mwenyekiti kwa muda mrefu sana, bahati mbaya ametangulia mbele za haki, Mama Benedetta Kunambi. Alikuwa pia kwa wakati mmoja mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake Tanzania. Kwa hiyo hakuwa tu kwenye kanisa, alikuwa kwenye kanisa na kwenye siasa pia. Yeye alitwaliwa tarehe 15 mwezi wa 8 1996, akapumzishwa kwa heshima zote za kanisa. Lakini kati ya wale waasisi pia tuna mmoja ambaye bado yuko hai, mweka hazina wetu wa kwanza Mama Crescencia Jahari, anatoka Same, yupo hai na ni HOWATA kindakindaki mpaka leo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana. Kwa mengi yamo humu ndani, ni nini tunafanya na ni nini tunategemea kufanya kwa siku za usoni. Na kwa namna pekee pia niseme imekuwa ni labda ni bahati kwamba tumekuja kwenye wizara yako. Utakumbuka tumewahi kuwa na wewe kwenye tukio linalohusu wanawake wa Katoliki na of course wanawake wanaosukumizwa pembezoni. Kwa niseme pia kati ya vipaumbele tulivyokuwa navyo na ambao pia kitaonekana kwenye hiki kitabu ni wajibu wetu wa kuboresha maisha ya wale wanawake wanaopitia changamoto za unyanyasaji na ubaguzi. Na of course katika mpango kazi wetu wa miaka 4 mbele, hiyo ni moja ya ajenda kwamba tunahitaji kwanza kuwatambua, pili kusikiliza kilio chao cha moyoni, lakini tatu kutafuta namna ya kutembea nao na kuboresha maisha yao. Kwa hiyo tutaomba tukukabidhi kitabu hiki kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Ni kwamba kitamfikia pamoja na hiki kitabu kimoja, kuna nakala 30 na mikoba hii michache kama ishara tu ya kile kazi za mikono za Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Asante sana Mheshimiwa. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante sana.
Nakushukuru sana kiongozi wa msafara huu Avelina Tenga pamoja na wote mlioambatana nao kuja kuleta ujumbe huu ambao unatakiwa kufika kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi nakiri kupokea ujumbe huu na kupokea kusudi lenu kwamba ilikuwa mumkabidhi Mheshimiwa Rais kitabu hiki chenye historia ya Umoja wa Wanawake Katoliki. Na mimi nimepata fursa nzuri kama waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wanawake na makundi maalum kupewa jukumu hili. Ni heshima kubwa kupokea kitabu hiki cha kihistoria. Niseme nitafikisha, na kwa kutambua umoja huu mkubwa wa wanawake ambao majukumu wanayoyafanya pia ni yale ambayo yanaendana na serikali inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo yako chini ya wizara yetu. Milango ya wizara iko wazi. Karibuni sana kwa ushirikiano. Tuna program nyingi tunazitekeleza ambazo na nyinyi mnazitekeleza. Yale mnayoyatekeleza tukipata taarifa zake tunajumlisha au kujumuisha kwenye taarifa zetu, na taarifa yetu kubwa tunaitoa bungeni tunapowasilisha hotuba zetu za bajeti, maana tunasoma kwamba katika mafanikio yale ambayo tunakuwa tumefikia, wadau wengine Ni pamoja na nyinyi ambao takwimu zake tunakuwa tumeziunganisha pamoja na za kwetu. Hivyo kwa haya machache nawashukuru sana na wapongeza kwa niaba ya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunawakaribisha sana kufanya kazi na serikali hii, kwa sababu malengo ya serikali ndio malengo yanayotekelezwa na wadau wa maendeleo, ikiwepo nyinyi Jumuiya ya Wanawake Wakatoliki. Lakini historia kubwa iliyopo humu, tumewataja hapa, wengine wametangulia mbele ya haki, wengine bado wapo. Ni historia ya kishujaa inayowatia hamasa wanawake wengine wote wa makundi mbalimbali, wenye imani mbalimbali pia, kwamba wanao wajibu katika maendeleo na ustawi wa jamii kuweka nguvu yao, baraka zao na mikono yao, hasa mama kama mchezaji mahiri katika timu ya familia, akimsaidia baba ambaye ni kichwa cha familia kuleta maendeleo ya familia, na maendeleo ya familia nyingi basi ndio maendeleo ya taifa kwa ujumla. Asanteni na Mungu awabariki. Nimepokea na nitawasilisha.
Asante sana. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana chipukizi wetu.
Asante.
Ehe, asante sana mama. Nashukuru sana.